Sisi kama Simba hii mechi tumeitolea macho kwelikweli. Tunachokihitaji katika huu mchezo ni ushindi tu. Tunataka kuistua dunia. Kumfunga Al Ahly sio big deal. Tunachokitaka hivi sasa ni kumtoa Al Ahly. Narudia tena, ni kumtoa Al Ahly. Na sasa tuna faida mbili. Ukimtoa Al Ahly nyumbani kwake unakuwa na vitu viwili. Kwanza umemtoa, pili nyumbani kwake. Watu wengi, vilabu vingi vimeshindwa kupata matokeo katika mji wa Cairo. Mnyama anataka kwenda kuandika historia.
Na michezo wenzako, tukiendelea kutazama yale ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na kubwa hasa ambalo tumeanza nalo ni hili la michuano mipya kabisa hii ya African Football League na kile ambacho kimejitokeza kwa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya National Al Ahly katika mechi ambayo kimepigwa pale kwa Mkapa na ngoma ikaenda sare ya mabao 2-2. Sasa macho na masikio ni kuelekea katika mechi ya marejeano, na tayari Simba wameshafika kule nchini Egypt. Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja atujalie tu hali halisi namna ambavyo mambo yanakwenda kule. Ahmed, unatupata vizuri kabisa?
Ya, na kupata vilivyo sana Tunu Hassan Shenkume, habari za Dar es Salaam.
Dar es Salaam tuko vizuri kabisa, sijui habari ya Misri.
Na Misri tuko salama sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tangu tumewasili hapa jana usiku, kila kitu kinakwenda vizuri vizuri kweli kweli.
Tujalie sasa mipango iko namna gani, kwa sababu hamjapata muda mrefu sana katika mechi hii ya marejeano. Sasa watu wanatamani kusikia kutoka kwenu mipango ikoje kuelekea katika mechi ya kesho.
Ya, mipango inakwenda vizuri. Kwanza tumefika salama hapa Misri, safari yetu imekuwa haijakuwa na changamoto yoyote kutoka Tanzania hadi kufika Cairo. Tumefika hapa jana majira ya usiku saa 8, vijana wakapumzika, na jana hiyo vijana wakafanya mazoezi ya recovery tukianzia gym na baadaye uwanjani, na namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kimekwenda poa sana. Leo Jumatatu tunakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Cairo International Stadium, uwanja ambao tutautumia kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Hali za wachezaji wetu wote wako vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa juzi wa pale Dar es Salaam haukutengeneza majeraha yoyote. Kwa hiyo wale wote ambao walishiriki mchezo ule wote wako timamu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunaendelea kukosa huduma ya Aishi Manula ambaye hajasafiri kuja huku Cairo, pamoja na Aubin Kramo ambaye vile vile bado anaendelea na matibabu, lakini wengine wote tuko nao hapa kwa ajili ya vita hii dhidi ya Al Ahly.
Mechi ni kubwa sana hii Ahmed Ally, ambayo mnaenda tena kucheza katika ardhi ya ugenini. Ilitegemewa labda huenda mngemaliza shughuli hapa nyumbani, lakini imekuwa tofauti. Sasa hii mechi ya marejeano kama Simba mnaipa nguvu ipi hasa kwenda kufanya lolote lile ambalo linawezekana, ili muradi tu kama ambavyo mlisema sasa hivi kitu kikubwa ambacho mnataka kukifanya ni kuwaondoa Ahly mashindanoni. Mnadhani itakuwa ni rahisi kuweza kulifanikisha hilo?
Haiwezi kuwa rahisi unapocheza na Al Ahly. Vilabu vyote vya Afrika vimeishindwa Al Ahly, na ndio maana imeweza kuwa namba moja kwa muda mrefu kwelikweli na klabu ya karne ya 20. Ni mechi ngumu kucheza dhidi ya Al Ahly, lakini hatuwezi kuendelea kuishi kwenye kivuli cha kwamba hawa ni Al Ahly ni namba moja Afrika. Ni lazima sisi ambao tuko namba 7 tupambane kufika alikofika Al Ahly, na ni kumfunga yeye mwenyewe Al Ahly. Tunafahamu mechi, lakini ukiangalia mechi ya kwanza, na uzuri huko na wataalamu hapa studio ambao wanafahamu boli, ukiangalia mechi ya kwanza ambayo tulicheza pale Dar es Salaam kwenye uwanja wetu Benjamin Mkapa, magoli ambayo sisi tuliyafunga ni magoli ambayo unaona kabisa wachezaji wameyatafuta, lakini magoli ambayo sisi tuliruhusu ni magoli ambayo unaweza ukaita ni zawadi, ni magoli ambayo yalipelekea ama yalisababishwa na makosa yetu sisi wenyewe.
Sasa tukiweza kudhibiti makosa yetu, kuepuka makosa yetu, maanake ni kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri dhidi ya Al Ahly. Ni mechi ngumu, lakini commitment ya mchezaji wetu mmoja mmoja akiamua kucheza kwa kujituma, tunaamini kabisa tunakwenda kupata matokeo. Quality ya wachezaji wa Al Ahly ni iko juu zaidi ya wachezaji wa Simba, lakini wachezaji wakiamua kupambana, kuna wakati kwenye mpira wa miguu, Ibrahim hapo atanisaidia, kuna wakati kwenye mpira wa miguu commitment huwa inaamua matokeo na sio ubora. Kuna nyakati ubora, mbinu huwa vinakwama, lakini ile commitment, kujitoa, ndiko ambako kunakwenda kutengeneza tofauti. Na sisi tumeachia kila kitu kwa nyota wetu, wajitoe, wajitume, twende tukaandike hii historia ya kumtoa Al Ahly.
Sawa, Ahmed bwana, nataka kitu kimoja hapo nisaidie kidogo. Umesema Aishi hajasafiri na timu, lakini wakati mnajiandaa kucheza mechi hapa nyumbani ulizungumza nasi ukisema Aishi yuko fiti kwa 100%, inabaki kwa mwalimu kama atamtumia ama kutomtumia. Hajacheza mechi ya kwanza, hajasafiri na timu kwenda Cairo, shida nini?
Hakuna shida, nilisema linabaki kuwa ni jukumu la mwalimu kuamua hatima yake, amtumie ama asimtumie. Kwa hiyo mwalimu ameamua, ameona ya kwamba aendelee na hawa hawa ambao aliokuwa nao, lakini Aishi amekuwa nje ya dimba kwa muda wa miezi 5 tangu mwezi wa 6 mwaka jana. Amerejea mwezi huu, anarejea anakutana na mechi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kitaalamu unaweza kuona ni ngumu kiasi gani kuriski kumpa hiyo mechi Aishi Manula. Bado anatafuta ile match fitness, na kwa kuwa amekaa nje kwa muda mrefu, maanake ni kwamba kuanza tu na kumpa mechi ngumu maanake ni kutaka kumharibu kisaikolojia. Lakini kupona, amepona kwa 100%, yuko fiti kwa 100%, lakini kuamini ya kwamba umpe mechi ngumu ya kwanza kabisa inawezekana ikaleta shida. Ndio maana mwalimu wakachagua kuendelea na kipa ambao tayari ameshatumika, ana match fitness tayari, anajua nini cha kufanya katika mchezo husika.
Sawa, Ahmed, zungumza na wanasimba wanaokusikiliza kwa sasa kuelekea mechi hiyo ya marejeano.
Kikubwa dua, niwaambie tu wana Simba, tupo kwenye vita kubwa, tupo kwenye mechi ngumu, lakini si kama Simba hii mechi tumeitolea macho kweli kweli. Tunachokihitaji katika huu mchezo ni ushindi tu. Tunataka kuistua dunia. Kumfunga Al Ahly sio big deal. Nachokitaka hivi sasa ni kumtoa Al Ahly. Narudia tena, ni kumtoa Al Ahly. Na sasa tuna faida mbili. Ukimtoa Al Ahly nyumbani kwake unakuwa na vitu viwili. Kwanza umemtoa, pili nyumbani kwake. Watu wengi, vilabu vingi vimeshindwa kupata matokeo katika mji wa Cairo. Mnyama anataka kwenda kuandika historia, na Simba tumekuwa watu wa kuwashtua watu. Kumshtua mtu ni kumtoa nyumbani kwao. Kwa hiyo niwaombe wana Simba tuzidishe dua, tufanye kila tunachoweza, tupambane tuwezavyo, tuweze kutimiza azma yetu ya kumtoa Al Ahly, na insha Allah inawezekana. Wachezaji tuliokuwa nao wakiifanya kazi yao kwa 100%, Al Ahly analala mbele.
Ahmed, tukushukuru sana na tuwatakie kila la kheri huko mliko.
Nakushukuru sana Tunu Hassan Shenkome na jopo zima la EFM hapo Sports Headquarter.
Bana, wasalimie Cairo bwana.
Niwaombe tu mtulindie uwanja wetu Benjamin Mkapa, watu wasiuharibu.
Msikilize mzee wa Jambia, ana neno kwako. Ehe, anakusikiliza.
Anasemaje bwana?
Ndugu yangu wasalimie Cairo bwana.
Asalimie kina nani? Wale jirani zenu mlioacha nani 2019 au?
Anajua.
Umekwenda na mapipa?
Bana, nimesikia mechi hivi.
Ahmed, mmeenda na mapipa?
Bana, nimesikia kuna goli la ugenini.
Haya bwana.
Sisi
Hakuna goli la ugenini.
hatuna
Nimesikia hivyo.
Ngoja.
uoga, kwa hiyo tumekuja, of course tumekuja kamili gado, lakini mapipa tujabeba.
Hebu muulize Ahmed, nimesikia hakuna goli la ugenini.
Sio kama Ahly walivyofanya.
Tunu, muulize Ahmed, nimesikia kama kwa mujibu kwamba hakuna goli la ugenini, sheria ya goli la
Wale waoga.
Ahmed, kuhusiana na goli la ugenini imekaa namna gani hiyo?
ugenini.
Maana tunafahamu kwamba linatumika, lina faida kubwa pia.
Sijakuelewa kwamba michuano hii na goli la ugenini ala.
Yes. I mean bao la ugenini.
Yaani hakuna, hamna bao la ugenini.
Iko namna gani hiyo maana
Nimeona huo mjadala na mimi nimepata hamu ya kutaka kujua zaidi. Sasa nataka nipate muda hapa wa kusoma kanuni za haya mashindano ili nijue kuna goli la ugenini ama hakuna hilo goli la ugenini.
Ndio.
Baada hapo nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa majibu.
Sawa Ahmed, kila la heri ndugu yangu.
Mwambie Huruma anipe namba.
Ruma una Sawa bwana, huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumezungumza naye hapa na akitujalia tu kile ambacho kinaendelea huko waliko kusubiria mechi ya kesho. Kwa dakika moja hii iliyobaki tunaweza tukazungumza jambo Wilson Oruma, kwa namna ambavyo tu Simba wanaruhusu magoli, na amekiri hilo pia Ahmed Ally, imekuwa ni tatizo kwao.
Yes, wakati anazungumza hapo amezungumza issue ya commitment. Na mimi nilikoishia pale nimegusia issue ya umri wa kikosi cha Simba ambako cha watu wako nyuma,
Kwamba kuna watu akili inatamani mwili hautaki.
mwili hautaki kwa sababu nazungumza wakati ambao Simba wamekuwa wakilose possession, wakati ambao walikuwa wakilose mpira, yani timu inashambuliwa inataka kujibu mashambulizi, pasi ya kwanza mtu anapasia, amempasia adui, sawa. Sasa muda ule kwenye kurecover, kwenda kutrack wapinzani, kusema kweli imekuwa ni changamoto sana, imekuwa ni kwa spidi ndogo sana. Ukiangalia mkongwe mwanzo alikuwa anazungumza pale kuhusiana na Fabrice Ngoma kuachiwa eneo kubwa la kuzuia yeye peke yake, ni kwa sababu wenzake katikati ya kiwanja ni ama walikuwa wana jog au walikuwa wanatembea kiwanjani. Hapo unazungumza watu ambao walianza kwenye kikosi, unazungumza the likes ya Saido Ntibazonkiza.
Sawa, tuta